GODDY Yanga, mambo vipi?
Safi, niambie ndugu yangu.
Fresh tu, naona logo kubwa ya FIFA, pembeni kuna rais wa Young Africans akiwa na rais wa FIFA.
Hawa ni viongozi wa FIFA. Usipate tabu kuwaelezea, namuona si rais wa Yanga, sina muona. Hawa ni viongozi wa FIFA. Ndio maana umeona t-shirt hapa ina FIFA, ina rais wa klabu ya Yanga na rais mkuu wa klabu ya FIFA ya yenyewe kama unaweza kusema kama taasisi.
FIFA.
Lakini kubwa kuliko lote ni pongezi kwa rais wetu mwanachama wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Ally Said, ambaye ukimtaja kwa majina unapaswa kumuelezea kwa ukubwa. Uanze kusema mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu barani Afrika ACA, unaweza ukamtaja kama mjumbe wa mkutano mkuu wa CAF, unaweza ukamsema kama rais wa klabu ya Yanga, injinia Kimajengo, usisahau hiyo. Yule ni injinia Kimajengo, mtendaji zaidi kwenye majengo, lakini ni mjumbe wa kamati ya mashindano ya vilabu duniani, sio barani, duniani.
Engineer ametoka barani Afrika.
Ametoka barani Afrika, sasa amevuka viunga vya dunia.
Mnajivunia vipi wana Young Africans kuwa na rais?
Na Yanga, hili ni bara Afrika lote linajivunia kuwa na mtu ambaye anaweza kuwa mwakilishi bora kwenye mashindano ya vilabu. Unajua, unapoandaa mashindano ya vilabu kwa FIFA, maana yake unaandaa Club World Cup, utaenda kwenye UEFA, Champions League hiyo, utaenda sijui kwenye American ile America Champions League, unaweza ukaja ili African Champions League. Mashindano yote ya upande wa vilabu anapaswa kutoa ushauri kama mjumbe, anapaswa kutoa maoni kama mjumbe, na kwa sababu rais wa FIFA amemuona ana akili nyingi, akaamua kumweka pale ili aisaidie dunia kwenye swala la football.
Kwa hiyo kesi yoyote lazima ipite.
Shekhe, hapa tunavyoongea saizi yuko zake Roma, Italia, kwenye mkutano wa Umoja wa Vilabu barani Ulaya. Wamemwalika mwenyekiti wa Umoja wa Vilabu barani Afrika na yeye atoe ushauri kwenye masuala ya soka barani Ulaya. Haya mambo ambayo unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Umemwona engineer? Engineer hajapita TFF. Yaani pale TFF hajawahi kutawala chochote. Eleweni hicho kitu.
Yeah, tunaelewa.
Pale TFF hajawahi kutawala nyadhifa yoyote. Aliamua kuepuka mpira wa huu mpira wetu unaitwa, yani huu mpira wetu huu ni kama mpira wa kamkumbe kamkumbe hivi. Aliamua tu kutumia advantage ya Young Africans kwa sababu ni klabu anayoipenda na anayo nafasi ya kuiongoza. Lakini mpira wa Tanzania una kitu kimoja kibaya sana. Wa Tanzania kuna watu wamejitengea kipande chao cha mpira kwamba mpira ni wa kwao. Yaani watu wa kawaida wasio na maarifa, watu wakamkumbe kamkumbe kwa sababu tu walicheza mpira zamani zamani hapo katikati miaka ya 90, miaka ya 80, basi wakajiona mpira ni wa kwao peke yao. Wale watu ndio wanaofanya mpira wa Tanzania uonekane mpira unaopelekwa pelekwa tu. Wakiamua kulipeleka hili sawa, yani leo wanaweza wakakaa kijiweni ukawakuta pale wakatengeneza mazingira bwana, huyu dogo huyu anakuja tu wangu wangu haraka haraka, inakuwaje anatawala soko.
Sasa Godi, inasemekana kwamba wewe hauna kocha kwa sasa. Unajibu vipi kama shabiki?
Mimi sina kocha. Wewe kocha Yanga umjui?
Namfahamu.
Nani?
Anasema hauna kocha. Romain Folz.
Sasa sina kocha vipi kati Roman Folz?
Hivi amerudi
Jamani, mazoezini si kila siku mnakuja hapa au hamumuoni jamani?
mazoezini, tunamalizia. Nasema mazoezini sijaja.
Romain Folz mazoezini kila siku yupo, anafundisha Young Africans. Ndio mwalimu wetu. Na sisi tumeamua kwenda naye, tutamuunga mkono mpaka pale ambapo.
Mashabiki mnazungumza nini kwa mwenendo ambao ameonyesha kwa mechi mbili ambazo mmekwisha kucheza na mmepoteza pointi mbili?
Sasa mimi nilieleza sababu za kimpira na sababu zisizo za kimpira. Sababu za kimpira zipo, zinafanyiwa kazi, na zile ambazo zilikuwa sio za kimpira ambazo tulikuwa tunazizungumzia kuhusiana na kambi, kwamba kuna watu walikuwa kambini wamegeuka timu. Sasa hivi kambini kwetu kuko sawa sawa, na aliyekuwa anazungumzwa alikuwa yule mtu sio yeye. Kuna watu walikuwa wamepindua meza vibaya.
Kuna mamluki walikuwepo.
Si unajua Chobi si tena mambo ya Wamongoli, wakosekani mamluki.
Mlikuwa mnasema wako upande wa pili na kwenu wamewaingilia.
Kuna Mongoli alikuwepo, lakini uzuri wake sisi tumeligundua jambo mapema tukalipindua. Kwa hiyo kodi ya Avic Town tayari ishafunguliwa, alhamdulillah. Wananchi tujipigie makofi, tuendelee kukaza hapo hapo, tuongeze ulinzi. Yaani sasa hivi tunachotakiwa ni kuongeza ulinzi.
Lakini anatajwa kocha wa Madagascar kwamba mnamnyemelea nyemelea.
Sasa hizo ni sababu za kifutiboli. Lakini kwanza zile za nje ya mpira zile ambazo tulikuwa tunasema jamani watu walikuwa wanaweka ulozi, zishakwisha. Tuko salama. Yaani tuko salama. Kinachohitajika ni wanayanga kuongeza ulinzi kwenye kambi yetu ya Avic Town. Lakini kubwa kuliko lote kwenye upande wa kimpira, Romain Folz mambo yameonekana wiki mbili hizi katika boli ambayo tunafanya mazoezi wenyewe kwa wenyewe. Bado tunasubiri wachezaji ambao wameenda kwenye national team wakirudi, Malawi kitawaka.
Nilikuwa nataka uniambie pengine safari ipo kuelekea Malawi
Tena safari kubwa. Mpaka sasa nimeshuhudia gari zaidi ya 20 ambazo tayari zimeshalipiwa.
20 kwenda Malawi.
20 matawi tofauti tofauti, Yanga on fire, Yanga fahari yetu, nimeona Yanga unbeaten, Yanga influencers, nimeona magari mengi sana, Yanga Young Z, nimeona mengi ambayo ni zaidi ya magari 20 tayari yameshafanya malipo ndani ya taasisi ya Yanga, na magari yatakuwa safari ya kuelekea Malawi. Naamini kwa muda ambao umebaki watu wakiendelea kulipa mmoja mmoja, magari yataongezeka mpaka kufikia hata magari 50 mpaka 100.
Na mko tayari kushuhudia tena pila kwa mara nyingine la Romania?
Tunaenda kumfunga yule bila shida. Kodi ndogo tu ilikuwa hii na ishafunguka, mbingu zime, yani ile kodi ya hivi ile ndio ilikuwa inatusumbua, na mbingu zishafunguka sasa hizi. Ni mwendo hivi. Sasa hivi ukileta timu yako 4 5 zinaingia.
Kwa hiyo pointi 2 hizo nyazi wapi shida za ligi kuu?
Ha? Huko si kuna mtu anaza kwetu tatu wewe hujui.
Anazo tatu tayari.
Kuna mtu anazoeza kwetu tatu na anajua kabisa atatogea. Wewe hayo siwazie, hayo mambo madogo tunamaliza wenyewe tu.
Bwana, tumalizie na Young Princess ametolewa hapo ngao ya jamii kwa mara nyingine tena. Msimu uliopita alifika finali.
Tuna timu nzuri kwanza, mnatakiwa mlitambue, na Yanga Princess imebadilika sana. Tangu msimu uliomalizika ushindani waliouonyesha ni mkubwa. Na sisi kama mashabiki wa Yanga tunafurahia maendeleo mazuri ambayo yanatokea kwa timu yetu ya wanawake. Ninachokiamini ni kwamba mechi ya leo hujuma zilikuwa nyingi, kwa sababu maadui walianza kutuandama kwa mchezaji wetu, kutuambia mchezaji ana jinsia za kiume, hawana imani naye. Leo ametwanga na wamemuona anapambana na dada wenzie, ni mdada kama wadada wengine. Kikubwa ni kwamba marefali wamekuja kutoa kadi nyekundu, walikuwa wanaua move za goli. Tumepokea kwamba wameamua kutuhujumu. Sisi tutajipanga, ila hawa marefa tuwape tahadhari mapema. Hii ni KMC. Kama mpira utakuwa unachezwa namna hii, patakuwa pakalika.
Baka anakwenda kukosa game 5.
Tumeandamwa, wamepanga kutumaliza.
Kamaliza.